Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Tanzania yetu, amani kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati za Amani Tanzania, Makamu Mwenyekiti, samahani, labda unataka kunipindua, Mchungaji Fupe, Mheshimiwa Dr. Israel Maasa, Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Mheshimiwa Sheikh Abdallah Matulanga, mjumbe wa Baraza la Mashehe mkoa wa Dar es Salaam BAKWATA, Mheshimiwa David Masota, Baba Askofu, Mheshimiwa Mchungaji Kalata, mwenyekiti wa GMT Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Dar es Salaam, Padri Likoko, makamu mwenyekiti Umoja wa Makanisa mkoa wa Dar es Salaam na mkurugenzi wa mahusiano ya dini Kanisa Katoliki Dar es Salaam, Mheshimiwa Samuel Kabonaki, katibu Umoja wa Makanisa mkoa wa Dar es Salaam, Mchungaji Banza Ikome na viongozi wenzako kutoka Baraza la Makanisa ya Pentecost CPCT, Sheikh Salum Qurishi, mwenyekiti Umoja wa Wahadhiri Tanzania, viongozi wa Singasinga mliopo hapa, viongozi wa Saigon Club mliopo hapa, namuona Mzee Muharram, Mzee Shago wako hapa wakiwakilisha klabu yetu kongwe, klabu ya Saigon ambayo mimi pia ni mwanachama wake. Sheikh Muhammad Hamza, mjumbe wa Baraza la Mashehe BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Yahya Mkali, mjumbe wa Baraza la Mashehe BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Ali Kizegero, katibu wa Baraza la Mashehe mkoa wa BAKWATA Dar es Salaam, Sheikh Juma Sadiki, mjumbe wa Baraza la Mashehe mkoa wa BAKWATA Dar es Salaam, Sheikh Saif bin Siddiq, Mr. Kishore kuwakilisha Hindu, Mchungaji Amani Limo, mjumbe mkongwe wa kamati ya amani, Murtaza Adam J toka Bohora afya ya akili, JUAKITA Dar es Salaam wakiongozwa na Bi Mariam Tambo, lakini pia tunaye Bi Fatma ambaye ni afisa wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, yuko pale makao makuu. Tunaye Dr. Yatosha, afisa habari kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam, Bi Aisha Mpatila, Bi Ashley, Bi Asma kutoka Jumuiya ya Kina Mama mkoa wa Dar es Salaam BAKWATA, maimamu mliopo hapa, maaskofu, wachungaji, Dr. Mazinge, Askofu Sindano, mratibu wa JMT Juvent, Askofu Manga toka Arusha. Viongozi ni wengi. Viongozi wa JMT mkoa wa Dar es Salaam, Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Dar es Salaam, hebu mngesimama na wilaya zenu wote, maridhiano na wilaya zenu zote. Asanteni sana, nisingeweza kuwataja moja moja kina Sheikh Majaliwa
Mashimo.
Mchungaji Mashimo, yuko wapi Mashimo? Na tunakushukuru kwa hisani ya Mchungaji Mashimo, leo tumekunywa maji. Yaani alipokuja hapa sisi tumeweza kupata kuandaa chai, lakini kumbe chai yetu ilikuwa haina maji. Basi alipofika tu mzee yule bwana akatunywesha maji. Tunakushukuru, Mungu akubariki sana.
Waheshimiwa viongozi wa kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam na jumuiya ya maridhiano mliopo hapa, leo ni siku muhimu sana, na hasa tukizingatia miaka miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ametimiza miaka miwili. Lakini wakati mama anatimiza miaka miwili, tuna mengi ya kusema ndani ya miaka miwili hii. Tukiacha ile agenda ya mkutano wetu ambayo ni kupinga udhalilishaji, kupinga unyanyasaji wa kijinsia, ukatili, pamoja na ndoa za jinsia moja ambazo kwa hakika hatuwezi kuziita ndoa, ni uchafu wa jinsia moja ambao leo unaingia kwa nguvu katika nchi zetu mbalimbali. Sasa jambo hili kama viongozi wa dini tumeendelea kulikemea sana kwamba ni jambo chafu na ni jambo ambalo litaangamiza nchi yetu. Na Mwenyezi Mungu tayari amekwisha waonjesha wanadamu wale ambao waliotenda mwanzo machafu haya, Sodoma na Gomora, watu wa Lut. Mwenyezi Mungu aliwaangamiza kwa kutenda dhambi ambayo kabla ya watu wa Lut haijapatapo kufanywa na kiumbe yoyote aliyetangulia kabla yao, kuendeana wanaume kwa wanaume kimatamanio. Hili ni jambo baya sana, wa min akbaril kabair, na ni katika dhambi kubwa kabisa ambazo zinamghadhibisha Mwenyezi Mungu, hakuna mfano wake. Sasa jambo hili ambalo Mwenyezi Mungu amelikemea na ameangamiza umma, sisi tunalileta katika sura mpya ambayo ni mbaya zaidi. Huko nyuma machafu haya yalikuwepo, watu walifanya machafu hayo, lakini sisi tumekuja na staili mbaya zaidi ya kurasimisha jambo lenyewe, kwamba sasa liwe rasmi. Mungu kubali usikubali, ili ni jambo rasmi kwa sheria zetu, kwa taratibu zetu. Sisi tumefikia mahala pabaya zaidi. Yani badala ya kuonekana ni dhambi, sasa ionekane ni halali kwa taratibu zetu za kibinadamu. Sasa adhabu itakayotufika sisi bila shaka itakuwa ni kubwa zaidi kuliko ya Sodoma na Gomora, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde. Kutaka kurasimisha hili ni kumchokoza Mwenyezi Mungu, tena uchokozi mbaya ambao Mwenyezi Mungu hatauvumilia. Na tayari Mwenyezi Mungu ashaanza kuzionja nchi mbalimbali kwa makosa yao, kwa dhambi zao mbalimbali. Mwenyezi Mungu ameshaanza kuwaonja. Sasa haya mataifa makubwa ambayo wanatuletea sera hii, dunia imeisha, dunia imeisha, na sisi tukiendelea kunyamaza. Desturi ya Mwenyezi Mungu inapokuja hilaki, maangamivu, inawafika waliokuwemo na wasiokuwemo. Kama kuna kundi linafanya machafu alafu wengine wamenyamaza hawasemi, katika jumla ya sababu iliyowapelekea Mayahudi kulaaniwa na Mwenyezi Mungu, kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun, walikuwa hawakatazani juu ya mabaya waliokuwa wakiyafanya baadhi yao. Yani kundi linafanya mabaya alafu wengine wananyamaza. Mungu aliwalaani. Lakini pia wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khasa, iogopeni adhabu ya Mwenyezi Mungu inapokuja, haiwafiki wale tu waliodhulumu nafsi zao, wale waliotenda dhambi tu, la, inawaenea wote, ya ummu ala aljamii. Yakija maangamizi wataingia wote waliokuwemo na wasiokuwemo, wale wabaya na wema wao ambao waliyanyamazia hayo, wataangamia wote. Hii ndio desturi ya Mwenyezi Mungu. Lakini sisi jukumu letu ni kusema. Huku kusema kwetu, kukemea kwetu, ndipo ghadhabu za Mwenyezi Mungu tunazipoza na kuzituliza.
Tusiposema tunaharakisha laana ya Mwenyezi Mungu, tunaharakisha ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Tuendelee kusema viongozi wa dini, tukemee jambo hili na Mwenyezi Mungu atushuhudie kwamba ushoga ni jambo ambalo halikubaliki. Na bahati mbaya sana leo, na nilisema kule Tanga, tumekuwa tukiwaandama sana mashoga, lakini tunawasahau mabasha. Kuna watu wanaitwa mabasha ambao wao bil asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, hawatambuliki kiurahisi. Tumeona Museveni kule amekamata mashoga zaidi ya 470 na kitu, wamekamatwa kule Uganda. Lakini hawa mashoga si wanawenzi wao? Wako wapi? Tunawajuaje? Na kwa lugha ya Qur'ani mabasha ndiyo wabaya zaidi kuliko mashoga. Hata Qur'ani ilivyokuja ilikuwa inakemea mabasha. Ataatuna rijala shahawatan min duni nisa, hivi nyinyi mnawaendea wanaume wenu kiubasha, mnawacha wanawake wenzenu, wanawake wenu. Ataatuna dhukurana min alalamin, hivi nyinyi mnawaendea wanaume wenzenu katika viumbe wa Mwenyezi Mungu. Bal antum qaumun aadun, bal antum qaumun musrifun, nyinyi ni watu haribifu, nyinyi ni watu wabaya, mnachupa mipaka. Mungu alikuwa anasema na mabasha, kwa maana watendaji. Sasa leo bahati mbaya sana unaweza kukamata hao mashoga 20, 50, 70, lakini kumbe basha ndio jirani yako, kiongozi wako katika ofisi ndio yuko humo ndani, pengine ndio waziri wako, katibu wako mkuu, rafiki yako. Na hawa mabasha wakiendelea kuwepo, maana yake wataharibu wengine. Sawa sawa. Tumekamata mashoga hao, ahlan wa sahlan, tayyib, jambo zuri. Lakini hawa mabasha wapo, wataendelea kuharibu tena watoto wa watu wengine. Wao ndio wabaya zaidi, Mwenyezi Mungu awalaani kuliko hao mabasha, kuliko hao mashoga. Sasa tuna mtihani, hawa hawafahamiki hawa, lakini wangetusaidia wale ambao wanaokamatwa kuwataja watendaji wao ni kina nani. Mara ukimkamata huyu anawajua, anaweza kumwambia bana, aliyenioa mimi ni fulani. Tahamaki anamtaja kiongozi wa dini, tahamaki anamtaja waziri, tahamaki anamtaja mfanya biashara fulani, tahamaki anamtaja katibu mkuu, anamtaja DC, anamtaja huyu, hiyo si ndio itatusaidia katika Uislamu? Man wajadtumuhu ya'mal amala qaumi lutin faqtulu al-fa'ila wal maf'ul bihi. Mnapomkuta mtu ametenda matendo ya qaumi Lut, anauawa mtendaji na mwenye kutendewa, mtendaji na mwenye kutendewa. Tena hukumu ya Kiislamu ile kaifia hata ya uuaji sio ya kawaida. Imezungumzwa kwamba wachukuliwe wapelekwe katika jengo refu katika mji refu kama ghorofa 20, 25, alafu waachiwe kutoka juu mpaka chini. Uislamu umezungumza hivyo. Baadhi ya wanazuoni wamezungumza hivyo, yani kuonyesha kwamba ni machukizo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu anayo kwa hawa watu ambao wanafanya matendo ya namna hii. Ni matendo ya laana sana. Sasa sisi bahati mbaya tunataka kurasimisha jambo hili, ni jambo baya. Tuseme na watoto wetu. Lakini hapa pia tuipongeze serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Philip Mpango na Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na serikali yao imeonyesha kutokubaliana na jambo hili. Rais wa Kenya Mheshimiwa Ruto amesema wazi, tunampongeza sana William Ruto, Amesema Kenya ushoga haiwezekani. Museveni Uganda amesaini kwa ujasiri mkubwa kwamba ushoga Uganda haiwezekani. Na Tanzania, bahati nzuri, katika nchi za East Africa sisi tunatakiwa tujifaharishe kwamba kwenye upande wa dini tuko vizuri. Dini ya Uislamu, dini ya Ukristo, sote tunapingana na ndoa za namna hii ambazo mimi naita ni ndoa za kikafiri. Ukristo haukubaliani na ndoa hizi na Uislamu haukubaliani na ndoa hizi. Maana tunaposema Ukristo ni kitu kingine na Mkristo ni kitu kingine. Tunaposema Muislamu ni kitu kingine na Uislamu ni kitu. Anaweza akafanya jambo Mkristo, lakini si kwamba Ukristo wake umemtaka afanye hivyo. Anaweza akafanya jambo Muislamu, lakini si kwamba Uislamu wake unamtaka afanye hivyo. Kwa hiyo dini zetu zote hazikubaliani na hali hiyo. Sasa jambo hili sisi kama kamati za amani na jumuiya ya maridhiano, huko tunakokwenda tutakuja kuandaa maandamano makubwa endapo kutakuwa na nguvu juu ya masala haya dhidi ya ushoga. Kama yataendelea, tutaandaa maandamano makubwa kuhakikisha kwamba tunapingana jambo hili. Sasa hayo yatakuwa ni maandamano ya dini zote mbili, yatakuwa maandamano ya dini zote mbili, kuiambia dunia na Mwenyezi Mungu atusikie, atuhurumie, kwamba ya Rabbi, sisi tunapingana na hilo, tuhurumie. Tusipofanya hivyo, maangamivu yakija yatatuchukua sote na tutaangamia kwa pamoja. Kwa hili jambo tunapinga kwa pamoja kabisa na hatukubaliani. Lakini pia unyanyasaji wa kijinsia, ukatili. Tumemsikia imamu wetu ametuliza matendo ya kikatili. Utu, mwanadamu ana utukufu wa pekee. Walaqad karramna bani Adam. Mungu anasema tumemtukuza mwanadamu. Mwanadamu ana heshima yake. Mwanadamu ana heshima yake. Mfano hata akiwa mhalifu, jambazi mathalan, bado dini zetu zinatufundisha hisani hata kwa kiumbe ambacho ni halali kuuawa. Mfano jambazi amekuja anataka kuua, ana silaha, naye kuuawa ni halali. Lakini tumefundishwa hata namna ya kumuua. Usimuue basi kwa kutoangalia ule utu na ubinadamu wake, muue mara moja. Idha qataltum fa ahsinu alqitla, mnapoua uweni kwa wema. Hata nyoka huyu ana madhara, anakuja, hata uuaji wake tumefundishwa muue kwa wakati mmoja, kwa pigo moja, dharbatan qadhiya. Badala ya kuamua kumuua kwa kumtesa, unamkatakata vipande, unamtesa. Mwenyezi Mungu hakutuelekeza hivyo. Mnyama muue kwa pigo moja. Yaani Mwenyezi Mungu ameandika kila kiumbe kitendewe wema. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli makhluqin, kila kiumbe kifanyiwe wema. Unapotaka kuchinja kuku, kuchinja mbuzi, noa kisu vizuri ili uharakishe kifo chake. Hiyo ndio hisani. Badala ya kuchukua mbisu wako mdugi unamkwangua hivi, ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu. Sasa sikwambii tunapofika mahala tunaamua kuwanyanyasa watu wengine, kuwafanyia ukatili watu wengine kwa sababu ni maalbino, namna walivyoumbwa, au kwa sababu tu ni wanyonge kwa namna nyingine. Ni mambo ambayo ni lazima tuyalaani. Ukatili huu sasa umekuwa ni mkubwa sana. Sasa sisi kama viongozi wa dini tuisaidie serikali kwamba ukatili huu haukubaliki, na sisi ndio ambao wa kutoa taarifa kwa mamlaka. Sisi tunaishi mitaani, tunajuana. Leo tunaona mtu ananyanyaswa, Si tumeona kwenye clip kadhaa, jirani anaweza kumpiga, unaona anampiga mwanawe, eti nyinyi mnasema ni mwanawe anamfanya anachotaka, alafu majirani wengine mnamwangalia, mnachofanya ni kumrekodi namna anavyomwadhibu yule mtoto au anavyomwadhibu mtoto wa kazi, wengine wanaangalia. Hatuwezi kunyamazia unyanyasaji. Mwanamke huyu anadhalilishwa, anavuliwa nguo, anapigwa na mwanamume, watu wengine wamekaa wanaangalia. Ni lazima tupingane na mambo haya. Kwa hiyo mkutano wetu huu katika jumla ya mambo yake tuhakikishe kwamba tunayapinga kwa nguvu kubwa. Ukatili haukubaliki, na sisi kama viongozi wa dini lazima tupingane na mambo haya. Ndugu viongozi, wakati pia tunakumbuka miaka miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Hebu tumpigie makofi Mama Samia. Mama ameweza kuituliza nchi na kuifungua kwa ujumla wake kitaifa na kimataifa. Mama Samia Suluhu Hassan. Nyinyi mtakumbuka namna tulivyokuwa huko nyuma. Watu walikuwa wanaishi kwa hofu, watu hawana amani, kila mtu alikuwa anaishi hajui kesho akiamka kutatokea kitu gani. Mama amewezesha hata kesi za watu. Baadhi ya watu ambao walikuwa ndani, walikuwa jela kwa muda mrefu, mama kwa muda mrefu, kwa muda mfupi amesimamia hayo kuhakikisha kesi za watu zinasikilizwa haraka ili watu wapate haki zao. Tumeshuhudia wengi wametoka jela, wamerudi uraiani, wamerudi katika nchi yao, wanatumika kwa ajili ya taifa. Huruma ya mama imewatoa watu katika mashaka makubwa. Ameifungua nchi kidemokrasia. Tunaona leo kila mwanasiasa anafurahia siasa ya Tanzania. Demokrasia imekuwa, kila mtu ana uhuru sasa wa kusema. Mihadhara ile ya wazi imeruhusiwa, kila mtu anaweza kusema. Na huu ndio Tanzania, kwamba kila mtu awe na uhuru wa kuchangia nchi yake, hata kukosoa. Na mama amefanya hilo, ameliachia wazi. Wanasiasa sasa hakuna uadui kati yao. Hii ni demokrasi. Tumeshuhudia juzi juzi amehudhuria mkutano wa Bavicha pale Chadema. Ilikuwa ni jambo la kustua kidogo, hatukuzoea. Na mimi bahati nzuri nilikuwa naangalia live siku ile, niko ofisini, nikamwa ninamwangalia Mbowe maneno anayomwaga pale, nikasema ya Rab, hapa patachimbika leo. Mama dokta atasema nini? I say, na mimi niseme kama Mchaga, I say. Yani mama alivyokuja alipangua hoja moja baada ya nyingine ya Mbowe, moja baada ya nyingine, na watu wakawa wanacheka na kufurahi kwa maneno mazuri, maneno ya hekima, maneno ya busara. Tulikuwa tunajiuliza mama atasemaje leo, atajibu nini? Lakini alijibu moja baada ya nyingine, na Bavicha wenyewe kicheko, wanafurahi, wanapiana mikono na mama, habari imeisha. Ni siasa, ukomavu wa hali ya juu ambao ameuonyesha kwamba siasa si uadui. Sasa tukiwa na rais wa namna hii, maana yake tumeula wa Tanzania. Tuna mtu rais ambaye anayetosha na wala hana mpinzani wa kumaliza miaka yake hiyo 8 sio 7 iliyobaki. Ana mpinzani bwana? Hana. Kwa sera ile na mapito yale na mapigo yale, mama hana mwenzake. Sasa hii miaka miwili tunakumbuka uwezo aliokuwa nao. Tunaona miradi ya kimkakati, miradi mikubwa ya kimaendeleo, SGR hizo tunashuhudia, Na hakuna mradi uliosimama. Barabara za mwendo kasi, madaraja, vituo vya afya, mashule, ndani ya muda mfupi wa miaka miwili. Juzi juzi nilikwenda kule Mtumba, mji wa serikali Dodoma. Nimeona maajabu, mji unakuwa kwa nguvu. Mji unakuwa, anauendeleza. Uwanja wa ndege wa Msalato pale, mama anafanya mambo. Sasa hii miaka miwili ni lazima tumpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan. Amefanya mambo makubwa sana. Ndugu zanguni, kwa hakika yaliyosemwa hapa ni mengi. Viongozi mmezungumza mambo mengi, na mimi niwashukuru sana wale ambao mliopata nafasi ya kutoa salamu. Mmesema mambo ya msingi sana. Tungetamani wako wengi hapa wanasema vizuri tu na kila mtu angeweza kusema lolote, lakini kwa sababu ya wakati hatukuweza kumtosheleza kila mtu katika kutoa salamu. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana na Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki sana kwa kuhudhuria katika jambo hili, lakini pia kwa kuendelea kudumisha amani ya Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.